Kila moja na kreti, usije ukawaita kama
Lakini mashabiki wengi mitandaoni wanakuja wakisema kwamba HARMONIZE ameanza kushindana na ZUCHU. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Mimi hili swala mtu liweke sawa. Narudi kule kule. Hem, tufike mahali tusimshindanishe HARMONIZE na ZUCHU. ZUCHU tumshindanishe na ANJELLA. Najua kuambia tena hii kitu kwa sababu kitu kimoja. HARMONIZE ni msanii ambaye anamiliki watu, anamiliki wasanii. HARMONIZE tumfananishe na wasanii ambao wanamiliki lebo huko, sawa, kawaida kama wasanii wengine, lakini ZUCHU ni msanii anamilikiwa na lebo. Kwa hiyo kuachia nyimbo HARMONIZE na kuachia nyimbo yeye, as long as kwamba kila mtu anaona kwamba huu ndio wakati wangu sahihi, ni sawa. Hakuna moja kushindanisha, watajua wenyewe wanaoshindanisha, lakini tusijaribu kushindanisha HARMONIZE na nani na ZUCHU. Kwa hiyo mtu kuachia nyimbo anaona huu tarehe 30 ndio utakuwa wakati wangu mzuri wa kuachia nyimbo, tuachie. Wewe ukiona kama tarehe 1 kuna tamasha la mtu fulani, unaona kama hii tamasha mimi kwangu ndio itakuwa ni the better. Usifanye kazi kwa kumwangalia mtu kwamba mimi huyu mtu leo kwa huko ndio tunasema kuogopana sasa kwamba leo kuna fiesta, leo si kuna yani tufanye ufanye unachohisi wewe kwamba wewe kwako kiko sahihi, kwamba kitaenda kisiende, watajua wenyewe. Usifanye kazi kwa kuhofia mashabiki au kwa kuhofia mtu fulani. Fanya kazi unachohisi wewe kwamba wewe huu ndo wakati wangu, kesho yangu hii, yani leo ndo nikiachia nyimbo leo itafanya vizuri, haijalishi nani anaachia chochote.